Kuelekea kutangaza matokeo ya nafasi ya urais TLS, basi yameendelea kutokea na moja kati ya sababu ambazo watu wengi nimeona wanazitaja kwamba figisu zimeanzwa mapema ni mara baada ya karatasi ambazo zimepelea katika uchaguzi wa TLS saa 1 imeongezwa. Kwa hiyo kwa tafsiri hiyo tunaweza tukashuhudia matokeo mpaka usiku ya zoezi zima hili. Nimeona kupitia Mwananchi wameandika mawakili wakihakiki karatasi za nyongeza za kupiga kura baada ya zilizokuwa zimeandaliwa kuisha kabla ya kukamilika muda uliopangwa kuchaguliwa kwa viongozi wa chama cha mwanasheria Tanganyika TLS. Kutokana na hali hiyo, kamati ya uchaguzi wa TLS imetangaza kuongeza saa 1 kutoka saa 12 saa 6 mchana zilizopangwa ili kukamilisha shughuli hiyo na kisha shughuli za kuhesabu kupiga kura kuanza. Matokeo ya uchaguzi huo yanatarajiwa kutangazwa saa 11 jioni leo Agasti 2 mwaka 2024 na washindi wataapishwa hapo kesho. Sasa kwenye komenti ndipo utapoona kwamba watu wana mashaka na hiki ambacho kimetokea. Watu ni kama wanakosa imani hivi. Huyu hapa anasema hawakujua idadi ya wapiga kura ili watie ballot paper sawa ya idadi ya wanachama, anauliza. Anasema wameshaona ngoma nzito na wao wanataka kumweka pandikizi lao. Yaani leo tutakaba mpaka kivuli. Anasema mapema sana, kama huna D2 huwezi kuelewa. Zengwe limeanza, kwani hawakujua idadi yao? Mheshimiwa, kwani hawakujua idadi ya wapiga kura na usomi wote huo? Jamaa anahoji hapa. Sema ina maana idadi ya mawakili waliopaswa kupiga kura haikujulikana. Hawa ndio tunawategemea kweli? Jamaa anauliza. Anasema kwani hawa hawana idadi ya mawakili? Muda umefika sasa. Anasema hii imeenda. Akaweka na emoji za kucheka hapo. Anasema kumekucha sasa. Anasema hawakujua idadi ya wapiga kura wao. Da, hii kweli kali sana. Anasema kwa wanasheria hii doa kubwa sana. Uchaguzi ni mchakato ambao unaanzia kwa usajili wa wajumbe ambao ndio wapiga kura, ambapo karatasi za kupigia kura ziwe idadi inayolingana na wapiga kura. Sasa iweje karatasi za kupigia kura zipelee maruani haya? Anasema kwani hamkulinda namba before kuanza uchaguzi? Wasomi kweli? Anasema balaa limeanza. Anasema hapo ndipo chachu imepatikana. Anasema kwa wanasheria rushwa ya upigaji nako ipo kumbe. Anasema waandaaji hawakujua idadi ya wapiga kura, kuna haja ya kuwajibika kwa waandaaji. Anasema mapema shwa. Anasema halali na nusu. Anasema da, kwa idadi haijulikani, kwani idadi haijulikani ya mawakili au kuna mamluki? Anasema dakika za jioni. Anasema hii ni aibu kubwa sana kwa TLS kwamba hawakuwa hata na akili ya kujua ya wapiga kura wote, hawakuandaa karatasi kwa kuzingatia ikidi ya wapiga kura. Taasisi ya wasomi mawakili nao inapwaya hivi. Anasema inashangaza sana tena sana, ina maana walikuwa hawajui idadi ya wapiga kura, kwa hiyo idadi ya mawakili wanachama haijulikani. Da, sema picha limeanza. So hii ndio ambayo inaendelea kutrend sasa hivi, na watu wengi wakiwa wanasubiri kuona matokeo yatakuwaje, na wengi wanasema kama Mwabukusi atashindwa basi sababu imepatikana kwamba kura ziliibwa. Kwa hiyo leo kazi ipo pale Dodoma. Endelea kubaki na sisi hapa hapa kwa ajili ya updates mbalimbali, tujue kwa pamoja nani anakwenda kuwa rais wa TLS kwa msimu huu mpya.